Mtazamaji wetu wa NYTV, tuko hapa maeneo ya Skanska, tuko katika kanisa la TAG, kanisa linaloongozwa na mchungaji Florence Lucas Mbaga. Tunakukaribisha katika ibada nzuri sana inayoendelea hapa kanisani. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mfalme wa utukufu ni wewe, Ni asubuhi kama leo tunapokuinulia mikono yetu Bwana kama kanisa, tunaungana na makanisa mbalimbali, tunaungana na yeyote aliyo katika gari, aliye Tanzania, aliye nje ya Tanzania, kukuinua na kutangaza ya kwamba wewe peke yako niwe mfalme wa wafalme na Bwana wa wabwana, tena wewe ni mfalme wa utukufu. Asubuhi ya leo Bwana tuko tayari pia Bwana kuyasikiliza maneno yako. Niwe Bwana umetamalaki katika sifa hii na ibada. Bwana unatamalaki tena kutufundisha maneno yako. Bwana Yesu, kupitia neno lako asubuhi ya leo unaenda kuokoa, unakwenda kuponya, unakwenda kuinua, unakwenda Bwana kumpa moyo, kumtia moyo aliyekata tamaa. Unakwenda Bwana kuganga walioumizwa mioyo. Unakwenda Bwana kuponya familia, kuponya mtu binafsi. Unakwenda kumuinua mtu aliyekata tamaa kwenye masomo yake, aliyekata tamaa kwenye biashara yake, aliyekata tamaa kwenye familia yake, aliyekata tamaa Bwana hata katika kutembea kwake binafsi na wewe. Ni asubuhi ya leo Bwana unatuambia kama vile tunasikia kwamba liko tumaini, na tumaini hili Bwana liko kwako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anaenda kutuhudumia Bwana. Asante kwa sababu mfalme wa utukufu umeshuka na unatawala mahali hapa. Hebu kanisa tumpigie Bwana makofi yetu. Ongeza makofi hayatoshi. Ongeza makofi. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukaongeza makofi tena mara ya mwisho. Inua mikono yako juu. Haleluya. Yes. Haleluya. Ni asubuhi iliyo njema sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi iliyo njema sana ambayo kwa neema ya Mungu leo tunaabudu pamoja na kila mmoja ambaye anaenda kufungua NYTV na mwingine ambaye ataenda kufungua Mbiu ya Sauti Kuu. Kwa tunashirikiana katika mawingu na Tanzania, nje ya Tanzania, katika dunia, tunashirikiana pamoja nao katika sifa za kumsifu Mungu aliye hai, lakini pia katika maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, God's Own International Church au GIC, na aliyesimama ni mchungaji kiongozi, Mchungaji Florence Mbago. Naomba tumpigie Mungu makofi yetu. Amen. Amen. Naomba sasa tuketi na naomba tumshukuru Mungu kwa makofi yetu kwa ajili ya team ya The Harmony. Amen. Naweza kuongeza makofi basi kwa ajili ya The Harmony. Basi wakati huu naomba Praise and Worship team The Harmony, mnaweza mkaenda kukaa kwa muda. Amen. Hallelujah. Unaweza ukachukua Biblia yako pamoja na daftari lako tunapokwenda kujifunza maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Na kama nilivyokwisha kusema, leo tunashirikiana pamoja na watu wenzetu wengi mbalimbali walioko Tanzania, walioko nje ya Tanzania. Pamoja nasi tuna NYTV pamoja na Mbiu ya Sauti Kuu. Haleluya. Basi chukua Biblia yako, twende moja kwa moja katika maneno ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tutajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Marko sura ya 4, unaweza kuandika mstari wa 35 mpaka 41. Na kichwa cha somo kinasema mamlaka ya Yesu Kristo.
Kichwa cha somo letu leo inasema mamlaka ya Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia mamlaka ya Yesu Kristo. Pamoja na somo hili kutoka katika kitabu cha Marko, lakini Mathayo pia ameandika habari hii hii inayofanana kwa namna fulani katika Mathayo sura ya 8 mistari kuanzia wa 23 mpaka 27. Vile vile Luka ameandika katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Ningependa tufungue sote katika Marko sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 27, nisome pale halafu tuendelee kujifunza. Marko mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 27. Naomba kama umeandika mstari wa 23 mpaka 27, hiyo ni Mathayo. Amen. Amen. Kwa hiyo katika Marko turuke kwenye 35 mpaka 41 ambapo tunamuona Bwana Yesu akivuka na wanafunzi wake. Nadhani umeshaona. Amen. Amen. 35 umefika? Amen. Haleluya. Neno la Mungu linasema mstari wa 35 kitabu cha Marko, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Siku ile kulipokuwa jioni, ni Bwana Yesu huyu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Mstari wa 36, wakawacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea, mstari wa 37, dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Neno la Mungu linaendelea kusema, upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Wanafunzi waliulizana swali hili. Labda kuna mtu anajiuliza ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Na wanafunzi pia waliulizana, basi ni nani huyu hata upepo na bahari vinamtii? Asubuhi ya leo tunakwenda kuangalia uwezo, mamlaka iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba Mathayo naye na Luka wameandika, lakini kabla hajawaambia wanafunzi wake kwamba tutoke twende ng'ambo ya bahari, Bwana Yesu alionekana akifundisha neno lake. Na ninatamani kwa mwanzo huu tuangalie kidogo kwamba tunapoanza sura ya 4 inatupelekea kuona tu uweza wa Mungu, uweza wa Yesu Kristo. Na tunamuona Bwana Yesu akieleza namna za Wakristo mbalimbali akitumia mfano wa mpanzi na mbegu. Haleluya. Hapana, haleluya. Bwana Yesu aliongea na wanafunzi wake, na alipokuwa anatoa mfano wa mpanzi ilikuwa kabla hawajavuka, hajawaambia na tuvuke. Na wanafunzi wengi waliomwamini na watu wengine ambao walikuwa bado hawajamwamini walimfuata Bwana Yesu, na wote walikuwa wanaujua huo uwezo ambao ulikuwepo ndani ya Yesu Kristo, uwezo wa kuponya, uwezo wa kuokoa, uwezo wa kutoa pepo. Hata leo anaweza. Amina. Lakini Bwana Yesu kabla hajawaambia wavuke alikuwa akifanya kazi, na akawaambia namna ya Wakristo, kama tukisema kwa mfano wa leo, lakini akiongea namna ya watu wanavyoweza kulipokea neno la Mungu. Nimeona ni vizuri katika utangulizi wangu nieleze ya kwamba inawezekana hata leo kuna struggles. Kuna struggles, kuna kushindwa au kushinda. Ninaomba unisikilize vizuri kama uko hapa au uko nyumbani. Bwana Yesu Kristo aliongea kwa mifano ili tuweze kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu vitu vingine tusingaliweza kuvielewa mpaka angalisema kwa mfano ili tuweze kuanisha. Na Bwana Yesu alichagua kutoa mfano wa mtu anayepanda mbegu. Na yule mtu anayepanda mbegu alitoa mfano kwamba alipanda sehemu nne tofauti tofauti. Wakati anamwaga mbegu zake sehemu nne tofauti tofauti, mbegu zilianguka. Na pale ndipo ambapo tunaona zile mbegu, je, zinaweza kumea au zisimee? Na tunaweza tukajifunza kitu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni kuanzia sura ya 4 pale mwanzo tunamuona Bwana Yesu akiongea. Anaongea, anasema hivi ya kwamba mtu aliyekuwa anapanda kwa jina la mpanzi alienda kupanda. Wakati anamwaga mbegu zake, sehemu ya kwanza alimwaga, anasema akamwaga kando ya njia. Hilo ni neno la Mungu. Na zile ambazo zilikuwa kando ya njia, zile mbegu zilikuwa zina hatari. Hatari ya mbegu kando ya njia ni kuliwa na ndege. Hatari ya mbegu kando ya njia ni kukutana na udongo ambao hauwezi kufanya mbegu iweze kukua. Kumbuka Yesu analenga kwenye neno lake. Yesu analenga jinsi ambavyo neno lake linaweza likaja kwa mtu akalipokea na likafanya kazi na likazaa matunda. Asubuhi ya leo katika mifano hii minne nataka ujitathmini wakati tunaangalia uwezo wa Yesu Kristo ambao hakuna anayeweza kufanya vile ila ni yeye tu, kwa sababu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika uwezo huo, tunapotaja uwezo ni nguvu zaidi ya nguvu. Haleluya. Kwa hiyo ukae katika mtazamo ya kwamba Yesu Kristo anaweza kila kitu katika maisha yako. Ni wewe tu kujiposition na kuamini. Hakuna chochote ambacho ni kigumu kwa Yesu. Amina. Mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anapotoa mfano wa neno lake, inawezekana kuna mtu anaweza akawa anafanana na mbegu ambazo zimeanguka katika njia. Hiyo haiwezi kukua. Shetani anakuja katika moyo wa mtu, anaiba zile mbegu. Kwa lile neno linakuwa kama limepita tu, na haliwezi kufanya kazi ndani yako. Lakini Bwana Yesu anatoa mfano wa pili kwamba yule mpanzi alipomwaga mbegu zake, anasema zingine zilidondoka katika mwamba. Zilizodondoka katika mwamba ni watu wanaopokea neno la Mungu lakini hawana uwezo wa kutoa mizizi. Wote tunafahamu kwamba mwamba ni jiwe. Kwa ufahamu mdogo kabisa, labda nikuelekeze ya kwamba mwamba ni jiwe, na ukiweka mbegu kama kwa bahati pana vimchanga mchanga, basi zinaweza zikatoa mizizi, lakini haitaendelea. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jiwe linaloweza kusababisha mbegu zimee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wanalipokea neno, lakini ndani ya kimoyo chake kimekuwa kama kimwamba fulani, hakiwezi kuzaa. Mizizi inapotoka inaungua. Wangapi wanajua? Na hiyo ndivyo adui anavyofanya, kwamba mbegu inaweza ikaja kwako na ikatoa mizizi kidogo, lakini adui akaja akaipora. Kumbuka tunaangalia uweza na mamlaka ya Yesu Kristo. Na tunapotazamisha tunatazama ya kwamba Bwana Yesu hatimaye wakati anafundisha aliwaambia wanafunzi wake, hebu tuvuke ng'ambo ya bahari. Na wakati alikuwa amesongwa na watu wengi. Biblia inasema alikuwa amesongwa na watu wengi, hata kutoka mara nyingine alikuwa hawezi, katika mlango amejaa, lakini kuna wakati walishindwa hata kula. Watu walikuwa wanatamani neno la Mungu, wanakiu na neno la Mungu. Lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba mbegu zingine zilianguka katika miba. Hiyo ni shida kweli kweli. Katika miba mbegu zilivyoanguka, neno la Mungu linasema ya kwamba neno lake linapokuja katika moyo wako, adui anaweza akaja akaliiba. Shida za dunia zinaweza zikasababisha ikawa na msongamano wa ile mbegu ya mihindi au mbegu ya mchicha. Mbegu yoyote ile haiwezi kukua kama kunaweza kukawa kuna msongamano wa miba. Ana maana gani? Yesu huyu ambaye ana mamlaka anasema ya kwamba kama upo, unaweza kuwa umesongwa na kazi zako, umesongwa na familia, umesongwa na watoto. Watoto ni wazuri sana, kazi ni nzuri sana, biashara ni nzuri sana, lakini asubuhi ya leo mamlaka ya Yesu Kristo inakuuliza wewe, umesongwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesongwa na nini? Vitu ni vingi katika maisha ya leo. Mtu anaweza akakwambia siwezi kwa ajili ya kazi yangu, siwezi kwa ajili ya biashara zangu, siwezi. Naomba nitoe mfano kidogo. Kuna mtu alikuwa anatumika kwa Bwana vizuri. Nitoe mfano kidogo wa mbegu ambazo zimesongwa na miiba. Alikuwa anatumika kwa Bwana vizuri, lakini ghafla alipokuwa anaendelea kuinuliwa, mambo mengi yaliingia, magari yaliingia, pesa ziliingia, majukumu yakaingia, akashindwa kugawanya majukumu yake na mali zake katika utumishi. Sio sisi, amina. Sio wewe, amina. Haleluya. Naona mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kubarikiwa na kumtumikia Mungu GIC. Amen. Kama ni wewe sema amina. Naona ya kwamba hata kungalikuwa na msongamano wa kazi, bado unapenyeza na kusema Yesu Kristo mwenye mamlaka ni wa kwangu, na nitatumika na nitakuwa tajiri na nitakuwa mtu aliyeinuliwa. Kwa hiyo inawezekana yeyote anayenisikia ya kwamba Bwana anavyozidi kukuinua ndivyo na wewe unatakiwa ukazane kupiga kazi ya Mungu ili umzalie Bwana matunda na matunda yako yaweze kukaa. Amen. Naongea na mtu ambaye ninaamini yuko hapa ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kazi ya Mungu pamoja na vipingamizi, hata kama vingekuwaje, yeye anasema mimi nasonga mbele. Kama upo ambaye unasema kwa kweli vipingamizi ni vingi, neema ya Yesu Kristo ipo kukuokoa. Neema ya Yesu Kristo ambaye yeye ana mamlaka yote ipo kukutoa. Vipingamizi ni vitu gani? Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni ndugu jamaa na rafiki, inawezekana ni taratibu na ratiba zako za maisha. Taratibu zako za maisha, naongea na kila mmoja anayenitazama. Inawezekana ulianza vizuri na Bwana, lakini huyu Bwana alipoanza kukubariki, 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 taratibu zako na zenyewe zikabadilika. Kama ni kanisani ni mara moja, kama ni kushuhudia ni mara moja, lakini nataka niongee na shujaa, na ninaamini ni wewe, ya kwamba unaweza kutenda kazi pamoja na baraka zako, na Bwana akuonekanie, akuinue, akubariki, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa ushuhuda, uwe mtu ambaye hata sehemu zako zozote za kazi, nyumbani, una ushuhuda. Amen. Amen. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako.
Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Asubuhi ya leo yupo Yesu anayeweza kukuondolea makando kando. Sijui kama umenisikiliza. Asubuhi ya leo Yesu anaweza kukuondolea makando kando. Kuna vitu ambavyo vinakuwa ni shida kwako. Sema, mchungaji, unajua mimi nampenda Yesu, lakini siwezi kwa sababu nikienda tu kanisani napigwa. Lakini nataka nikwambie, hata mitume walipigwaga, lakini walisimama wakasema sitaionea haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Rabosheta rabosaka babayana rikaraboshende rabaka. Ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Hakuna kisichowezekana unapong'ang'ana. Nguvu ya kung'ang'ana ni ile nguvu ambayo neno la Mungu limeingia ndani mwako na linafanya kazi. Amina. Kama iliwezekana kwa mitume na inawezekana kwetu leo. Haleluya. Ebrania 8:13 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule. Nikisema anaokoa, anaweza, ni lini? Jana, leo. Nataka nikuahidi ya kwamba ukiamini inawezekana. Ukiamini inawezekana. Hata kama unaona kuna sababu ya upinzani, lakini nasema ya kwamba atakayesimama mpaka mwisho atakuwa ni yule mtu ambaye neno la Mungu limekaa, neno la Mungu limekuwa, neno la Mungu linafanya kazi na anaruka kila kizingiti. Amen. Anaruka kila kizingiti, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo ni Yesu Kristo mwenye mamlaka. Hapa ninaongea mbegu ambazo Yesu amezitaja katika kitabu hiki cha Marko sura ya 4, tunapoanza kuona Yesu aliongea nini kabla. Aliongea mbegu ambaye anasema zingine zilianguka katika udongo mzuri. Mimi asubuhi ya leo ninapenda kuamini naongea na watu wa udongo mzuri. Kama wewe ni udongo mzuri sema amina. Yes, naongea na watu ambao mbegu zao, neno la Mungu limeangukia kwenye udongo mzuri. GIC ni udongo mzuri, amina. Sasa kuna karakta ya hizo mbegu ambazo zimeangukia katika udongo mzuri. Neno la Mungu linasema, na ni Bwana Yesu anasema zingine zinazaa 30, zingine zilizaa 60, zingine 100. Yes. Wewe unazaa ngapi? 30, 60, 100 au 100 100 100 100 100. 100 100 100 100 100. Haleluya. Kuna walionielewa, wengine hawajanielewa. Yaani ni mfano wa mbegu Yesu anausema, lakini akitazamisha mfano wa neno la Mungu kuingia ndani yako. Sema amina. Sema amina jamani. Sasa nasema GIC sisi ni udongo mzuri. Naongea na nani? Amina. Anasema mbegu zilizoangukia, Yesu mwenyewe anasema katika udongo mzuri, zingine zilizaa 30, zingine 60, zingine 100. Mimi ni wa udongo wa 100. Nani mwenzangu apige kelele amina? Yes. Hatuwezi kukubali kwenda kuota kwenye miba au kwenye mwamba au barabarani. Sisi sio watu wa barabarani. Kama kuna mtu ananisikiliza amekata tamaa, njoo kwa Yesu Kristo. Sisi tunahubiri injili isiyogoshiwa. Haleluya. Yuko Yesu na liko neno la Mungu ambalo litaweza kukutoa. Sisi ni washindi. Hatukubali kuseto. Hatuwezi kukubali chochote zaidi ya hicho. Mimi ni mshindi. Amen. Haleluya. Aha. Bwana Yesu alifundisha akiwa kando ya bahari, na tumesoma ni katika Marko 4:35. Lakini Bwana Yesu anasema na tuvuke. Napenda sana kufanya mifano mifano. Lakini kama hii ni bahari, halafu nasema tuvuke, lazima kuna action itatokea. Hamjanielewa? Lazima kuna kitendo kitafata kitatokea. Kwa hiyo kama hii ingekuwa ni bahari, halafu huku ni Yesu amesimama na wanafunzi wake, anaposema na tuvuke, lazima watafanya action ya kutembea. Na safari kama ni kutembea, hauwezi kutembea kwenye maji, labda Yesu tu.
Amina. Ina maana wakaingia ndani ya chombo wakaanza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yeye peke yake ndio mtenda miujiza, na ninapenda kusema ya kwamba tuelewe ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Yes. Kwa waliingia katika chombo, walipoingia katika chombo wakaanza kuvuka. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, Yesu Kristo hakuwaambia twendeni tukafe. Hata kama kulitokea mashaka katikati, lakini hawakuwa wanaenda kuingia ndani ya maji, walikuwa wanaenda kuvuka ng'ambo na kuendelea kufanya kazi. Haleluya. Unajua tunapoongea ni kwamba wale watu walivuka, wakavuka, wanaenda kufanya kazi. Lakini saa nyingine najiuliza sisi, mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo unanitazama, wewe kweli unafanya kazi ya Mungu? Unavuka na Yesu kila mahali kuifanya hiyo kazi ya Mungu? Yesu yuko tayari akiwa na mamlaka na amekujaza mamlaka ili uweze kuvuka na kuweza kumtangaza yeye. Amina. Amina. Hebu tumwangalie huyu Yesu. Yesu Kristo ni Mungu, ana uwezo wote na ana mamlaka yote. Naomba uandike Wakolosai. Wakolosai, nitasema vitu vichache lakini tunatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Vinamtaja Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana juu ya mambo yote. He is the Lord of all. Yesu Kristo ni Bwana juu ya mambo yote. Neno la Mungu linasema kwamba Jesus Christ is the Lord of all creation. He controls what he creates. Hallelujah. Yesu Kristo ana uwezo wa kucontrol vitu alivyoviumba, haviwezi kumcontrol yeye. Kwa kila alichokiumba kinamtii. Wewe una jambo gani ambalo unaona ni gumu sana kwako? Yuko Yesu Kristo anayeweza. Na kwenye Biblia tunapojifunza kuhusu habari za Mungu pia juu ya uweza wake na mamlaka yake, tunaona yale yale yanayofanyika na Yesu Kristo. Amina. Ngoja nikupe mfano. Utasema mchungaji, uweza gani huo? Nitakwambia fungua au andika kitabu cha Kutoka. Nenda kikisome chote, lakini hapa naongelea sura ya 14 tu. Natafuta uweza na mamlaka ya Mungu na kusema ya kwamba huyu Yesu Kristo ni Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 ya kwamba naye neno akafanyika mwili. Kwa naongea habari ya Yesu Kristo ambaye ni Mungu kweli na mwanadamu kweli. Nikimwangalia Mungu aliyotenda katika Kutoka sura ya 14, wana wa Israeli wakati wamekata tamaa, wanaona majeshi ya Misri yanawafuata, tunaona mamlaka ya Mungu. Haleluya! Hapana, haleluya! Tunaiona mamlaka ya Mungu, na hiyo mamlaka pia tunaiona kwa Yesu Kristo, kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu akiwa Mungu mmoja. Haleluya. Sikia, huyo Mungu aliyewatokea wana wa Israeli alikuwa akiwaongoza, akiwatangulia. Lakini shida ilipotokea, adui zao walipokuwa nyuma, neno la Mungu linasema katika mstari wa 19 sura ya 14, malaika wa Mungu aliyesafiri mbele yao. Hey, haleluya, haleluya. Yawezekana na wewe hujui, lakini mbele yako uko uweza wa Mungu unaokusaidia kukutanguliza. Na ndio maana ni lazima ujikite kwa Yesu Kristo ili aweze kuwa kiongozi wa maisha yako. Make sense, eh? Yes. Kama Mungu alifanya, anatenda hata leo. Ndio maana anasema ni yeye yule na neno lake halibadiliki. Amina. Amen. Naongea na mtu mmoja, amen. Lazima tujikite kwa Yesu na tujue kwamba ametangulia mbele na sisi tunafuata nyuma, tuko salama. Lakini sasa kwa wana wa Israeli, maadui walivyokuja nyuma, malaika wa Bwana akatoka mbele, akaja. Hawa ni Waisraeli, hawa ni Waisraeli, ndio mimi hapa Muisraeli. Amina. Hawa ni nani? Ni majeshi yanayotaka kuja kunikamata, labda yaniue, yanirudishe utumwani. Mungu, neno la Mungu linasema kwamba akakaa katikati. Haleluya!
Akakaa katikati, yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye mwenye mamlaka na uweza, akakaa katikati. Anaweza kukaa katikati hata majaribu ya mtu yasikufikie. Yasikufikie. Na muona mtu kama vile anakimbia anasema hilo kitu linanifuata. Halikupati kwa sababu Bwana yuko katikati, ana uwezo wa kucontrol nature. Naongea na mtu, afu miujiza yake haipatikani popote, inapatikana kwenye neno lake. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliweza jana, anaweza leo, anaweza milele. Haleluya. Haitafutizwi, tafutizwi, ipo. Yesu yupo. Ni wewe tu kujiweka sawa sana yeye. Amen. Amina. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba wale waliokuwa wanafuata matairi yao yalifanya nini? Yalilegezwa. Adui yako anajiona na kufuata, lakini hayupo, hayupo. Usiogope, usiogope. Naongea na mtu labda anaumwa magonjwa. Neno la Mungu linasema katika Isaya 53, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi niko mzima. Leo wewe uko mzima kwa sababu Yesu alilipa katika msalaba. Naongea na mtu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu ananisikiliza popote, halafu pia anapitia changamoto ya mifupa, mimi ninatangaza, nasema ya kwamba Bwana anaweza, anakuponya sasa hivi. Ninapoongea neno hili, Yesu anakuponya. Hashindwi na kansa, hashindwi na mifupa, hashindwi na blood pressure, hashindwi na ugonjwa wowote. Sijasikia amina ya mshindi. Ndugu zangu, ngoja nikuambie, ninapoongea na tunaposoma neno la Mungu kusema kwamba walikuwa wanakimbizwa, unaweza ukaichukulia tu juu juu, lakini it was reality. Ilikuwa ni kweli. Na katika maisha ya mtu mmoja anayenisikiliza hapa nyumbani na pengine popote, kuna wakati wa magumu. Kuna wakati wa magumu. Naelekezwa kwenye moyo wangu niseme ya kwamba kuna mtu labda anapitia changamoto kwenye ndoa. Wewe unachukulia poa. No, anapitia magumu kwenye ndoa na anaona ya kwamba adui yuko hapa, hayupo hapo. Simama. Don't give in. Don't surrender to your enemy. Yesu yuko katikati yako na yuko mbele yako na yuko upande wa kulia na kushoto na juu na chini. Haleluya. Haleluya. Upendo wa Mungu unanizunguka kama mawimbi, kulia, kushoto, juu, chini. Mimi ni mtoto wa Mungu, ndilo jina lake. Na siogopi chochote. Na nasema usiogope kwa sababu Mungu ameshakuvusha. Amen. Amen. Nikisema Mungu amekuvusha, hebu tuangalie mfano wa hawa wana wa Israeli. Tunaangalia mamlaka ya Mungu na tunaangalia mamlaka hiyo hiyo ya Yesu Kristo. Wewe unadhani ya kwamba Mungu alipokuwa anaanza kuwapitisha katika ile bahari ya Shamu, alikuwa hajawavusha tayari? Alikuwa ameshawavusha. Na ule ni ushuhuda wa kwao wenyewe kuona ya kwamba sehemu ya maji imekuwa kavu na wakavuka, na wanaeleza watoto wa watoto. Na sisi leo tunasema ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele yangu. Sehemu ambayo ni mbichi inakuwa kavu na ninapita. Biblia haijaniambia kwamba wana wa Israeli Yesu alivyomaliza walikuwa wanapita kwenye matope. Shwa, shwa. Anasema na wale wana wa Israeli matope yaliwazidi sana. Walivyokuwa wanapita matope mengine yalikuwa ya mfinyanzi, wakawa wanateleza. No! Miujiza ya Mungu sio chipsi mayai. Miujiza ya Mungu ni kamili. Miujiza ya Mungu ni kamili, anakupa kitu kizima. Hey, haleluya! Miujiza ya Mungu ni kamili. Yesu aliwaambia tuvuke, walivuka kikweli kweli. Walivuka kikweli kweli. Haleluya. Anasema tuvuke ng'ambo. Kuna vitu nataka nikuambie, unaweza ukaandika ukasikiliza. Yesu alijua hawataishia baharini. He knew. Aliposema tuvuke hadi ng'ambo, alimaanisha tuvuke. Kuna mtu hapa ameokoka, amempokea Yesu, lakini una mashaka.
Una mashaka, nataka nikutie moyo leo. Leo, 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 leo. Kama una mashaka, nataka nikutie moyo leo. Tena ninakutamkia ya kwamba Bwana na akuinue na kukuvusha. Tena uvuke naye popote pale unaponisikiliza. Vushwa katika jina la Yesu Kristo. Vushwa katika jina la Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yako ni shahidi wa mambo makuu ya Mungu katika maisha yangu ya kuvushwa katika mambo magumu. Nikaona jinsi Mungu alivyo na mamlaka na nguvu. Mamlaka hiyo amekupa wewe. Nimewapa mamlaka yote. Haleluya. Watu waliokuwa na Bwana Yesu au tunawaita kama mitume walikuwa hawajui identity ya Yesu. Wako naye, wameona akiponya, wameona akitoa pepo, lakini wanapiga kelele ya kwamba tunakufa. Walikuwa bado hawajajua ya kwamba yule aliyeumba yale maji yupo katika boti. Ayayayaya. Hamjanielewa. Walikuwa hawajajua au kufikiri kwamba yule aliyeumba maji na aliyeumba upepo na anayesababisha mawimbi yaweze kupita pita kwenye maji yuko kwenye boti. Sio Yesu amesema kwenye Yohana 15 ya kwamba muwe ndani yangu na mimi ndani yenu. Nini ambacho kinaweza kikashindikana kwa huyu Yesu? Yesu ana mamlaka na ametupa mamlaka. Amen. Hey, nikisikia amen yako ya nguvu unanitia nguvu. Amen. Sasa nataka niulize, ni nini lilikuwa kusudi kuu la huu muujiza? Muujiza umetokea. Muujiza unakwenda kutokea, lakini kuna makusudi. Napenda kusema kwa vitendo na natamani uniangalie. Bwana Yesu alipowaambia twende tuvuke, jambo la kwanza walichukua hatua. Walioichukua hatua kwenye maji, chwa chwa. Wote mnajua mashua zilivyo. Huwezi kupanda mashua sehemu kavu. Nani ataiburuta? Mashua inakaa ndani ya maji. Niko sahihi? Kama unaamini fanya hivi. Wanaingia. Kwa walichukua hatua kutoka nchi kavu kidogo na wakaingia ndani ya maji. Saa nyingine kunahitajika hata kufanya hivi kidogo. Unapoingia ndani ya maji na kuingia ndani ya mashua ukawa salama. Lakini walipoingia ndani ya mashua ile, Biblia haituelezi sana kwamba wanafunzi walifanya nini. Lakini inatueleza katika akaunti zote tatu Yesu alifanya nini. Na Biblia inasema kwamba nalo neno likafanyika mwili. Ina maana Yesu aliweza kuwa na vitu vyote ambavyo unavisikia. Alikuwa amechoka kutokana na kazi ambayo kusoma toka mwanzo aliifanya. Yesu alipofika, tumesoma, akaingia katika shetri akalala. Na akalala usingizi. Sijui walikuwa wanaongea nini. Labda walikuwa na furaha zao na kupiga story juu ya mambo ambayo Yesu anayafanya. Naongea na mtu mmoja ambaye unaeleza sana matendo makuu ya Yesu, lakini unapopata shida unakimbia mbio. Yesu yuko. Yesu yuko. Yesu yuko. Kama kuna mtu ambaye leo alisema kabisa ya kwamba mimi naenda kanisani lakini sielewi 1 2 3 itakuwaje, me I'm giving you assurance. Nakupa uhakika ya kwamba Yesu anaweza. Unajua si ndio ile kwamba labda hata wiki iliyopita tuliambiwa anaweza, hata ile wiki nyingine ile, nadhani hata kesho tutakuwa tunaambiwa anaweza. Mimi nakupa uhakika. Nakupa uhakika wa Biblia kwamba Yesu anaweza. Leo, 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 sio siku nyingine. Leo, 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 leo. Uko hapa, uko nyumbani, uko popote. Kwanza ninapoendelea kuomba nasema naachilia na uponyaji ukukute kule, na yale mashaka yatoke. Lakini leo, leo, leo baada ya neno hili tutakwenda kuomba. Nasema anaweza leo. Na ndio maana tunasema Yesu yu hai leo. Amina. Ehe. Kwa hiyo Bwana Yesu alilala kwa sababu alijua ya kwamba wanavuka ng'ambo na wanaendelea na kazi. Wanafunzi wake Wanafunzi wake kilichowakumba ni kwamba walianza kuona kwa macho. Walianza kuona kwa macho. Wakaona ya kwamba maji yanaanza kuwa sio ya kawaida. Na jiografia ya bahari ile inajulikana ya kwamba huwa kuna dhoruba za ghafla. Haleluya. Hapana. Haleluya. Huwa kuna dhoruba za ghafla. Sema amen. Amen. Unataka nikwambie dhoruba ya ghafla? Unataka nikwambie dhoruba ya ghafla? Dhoruba ya ghafla ni umelala usiku vizuri, asubuhi unaamka umepooza. Utaanza kufikiria daktari, halo, simu ni nyingi, halo, hata sielewi mke wangu leo hajaamka salama, hawezi kutembea leo. Ndio. Yaani mpaka uje ukumbukie maombi, labda mko hospitali. Kuna vitu ambavyo tunaona Yesu anaweza, na kuna vitu ambavyo tunaona ya kwamba labda tufunge sana na kwamba, lakini Yesu anaweza leo. Mimi siangalii chochote, naangalia uweza wa Yesu Kristo. Na nataka nikuhakikishie uliyeko nyumbani na uliyeko popote ya kwamba katika jina la Yesu, kama alivyosema inua godoro lako uende, anasema inuka hapo ulipo. Inaweza umekaa unajibembeleza kila siku, mimi sina hata nauli, mimi sina hata fedha ya chakula. Nasema yuko Mungu. Neno lake linasema wana simba hutindikiwa na huona njaa, lakini anayemcha Mungu hakosi kitu. Amina kanisa. Utafanyaje kwa dhoruba ya ghafla? Walikuwa wanachati, I say Bwana Yesu anaweza. I say sisi hapa yani ndio tuna huyu baba huyu. Huyu baba anaweza yote. Huyu bwana mkubwa, kila cheo alimpa. Huyu bwana mkubwa anaweza. I say wale waliokuja pale uliona? Kwani ilikuwaje? Bwana, mimi nilikuwa nasikia tatata tatata kidogo, kuangalia juu hivi naona bwana ceiling board siku hizi sijui ndo wanasema nini? Ceiling la siku hizi inaitwa nini? Gypsum. Nikaanza kuona bwana gypsum inaanza kutoka toka. Sielewi ni nini, nikafikiria bwana ni short ya umeme. Kucheki hivi naona bwana watu wamejazia, wanaanza kumshusha mtu. Hey, Yesu anaweza bwana. Walivyomshusha uliona waandishi na Mafarisayo walivyosema. Lakini pale pale kabla hawajamalizia stori zao, ghafla wanasikia tu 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 tu, upepo ulikotoka haujulikani. Ndivyo ilivyo kwako, ndivyo ilivyo kwako, ndivyo ilivyo kwako. Nataka nikuhakikishia kwamba haijalishi storm ya aina gani, Bwana mkubwa yupo. Amina, amen. Aliyeponya kipofu anaweza kwako. Aliyetoa mapepo anaweza kwako. Aliyemwambia inua godoro lako uende anaweza kwako. Haujasoma katika Yohana sura ya 5 anamwambia nikupe nini? Anasema Bwana mimi najua. Anaeleza CV yake. Nasema hivi ya kwamba yeyote alipo mahali hapa, as long as umekuja leo na unanisikiliza na unaendelea kunisikia, nasema Bwana Yesu aondoe makando kando, akupe yale uliyohitaji ili uendelee mbele, kwa sababu wewe ni yule mtu anayezaa 30, anayezaa 60 na anayezaa 100. Amen. Amina. Amen. Naona kama mnaweza mkafurahi kweli, lakini kikija kile kipupwe. Unasikia? Mama Mere, mbona nasikia sauti anayegonga kama ni Baba Ibrahim? Mwambie sipo. Tuitike ameni vizuri. Haleluya. Mama Mere, mbona nasikia kama anayegonga ni Baba Ibrahim? Mwambie sipo. Umeokoka? Hapana. Kipupwe pupwe kinachokuja, mwambie Baba Ibrahim kwamba nipo mpendwa. Hapo umekamatwa na madeni. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, tunaishi katika dunia na uhalisia, na hayo mastomu yapo, yapogo, mastomu yapo yanayompata kila mtu kivyake vyake. Amina. Oh, amina. Yapo. Naongea na mwanamke ambaye anabomoa nyumba yake. Biblia inasema mwanamke mpumbavu. Sijui kwa nini Biblia haijasema mwanamume mpumbavu. Inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Pa, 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 pa. Halafu hodi inapigwa.
Hodi, na mnaijua sauti ya mchungaji. Unasema Mama Mele, leo na jina la Mele, Mama Mele, to be continued, tutaendelea baadaye. Anakuambia kwani vipi? Nakwambia mimi lazima kieleweke. Mchungaji huyo. Na Mama Mele naye anasema sawa, wanaweka pause. Lakini Yesu Kristo anahitaji nyumba iliyosimama, mwanamke aliyesimama, baba aliyesimama, watoto waliesimama. Hata kama mchungaji yupo au hayupo, wanasimama na Bwana. Amen. Nasema vitu ambavyo vinatokea. Hauna immunity wewe. Wewe unaweza tu kujikita kwa Yesu Kristo ili uweze kuwa shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo, uweze kuwa mshuhuda wa kweli. Ndiyo, ndiyo. Kama upo unakuja kwa mchungaji unamwambia, Bwana mchungaji, kwa kweli unaniona natoa zaka, ndiyo. Nakuja kanisani kila ibada, ndiyo, lakini kwangu kumechacha. Kwangu kumechacha. Mama Mele hashikiki. Yupo Yesu anayeweza kutoa storm zote. Naongea hiyo ya Mama Mele, kama upo na nyumba yako ina makando kando, Bwana aiponye. Lakini unaweza ukawa unafanya biashara, storm ya biashara, kila unachofanya hakiendi. Nasema yuko Bwana anayewezesha kuvusha katika storm. Haleluya! Tuko katika dunia tunaishi, kuna wengine wanafanya kazi. Ukiamka asubuhi unaenda kazini, unasikia kama koti mwanamume, koti kama linacheza cheza. Kule ofisini kuna bosi tena ni mwanamke. Ukifika ananyosha maelezo, unatamani kuacha kazi, usiache. Mwite Yesu Kristo akuwezeshe. Hiyo ni storm tu, anaweza kukuvusha. Haleluya. Siku za leo kuna storm nyingi, storm za watoto. Naomba niongee hilo, kama mtu ananisikia anatamani kuhama, anasema leo naona Mungu anaongea sana na wanandoa. Unajua kanisa linaanza kwenye ndoa. Mnajua kanisa linaanza kwenye ndoa? Kuna mbaba anasema anatafuta scholarship kwenda kusoma. Sio scholarship, nyumba imechacha. Nyumba imechacha, storm. Anasema naenda kuongeza elimu. Yuko Yesu anayeweza kurekebisha mambo. Anaweza kurekebisha storm za kila aina, za staili yoyote, zilizokaa hivi, zilizokaa hivi, zilizokaa vyovyote. Yesu anaweza, ana mamlaka na amekupa. Hatusemi amina? Nimegonga penyewe. Sisi hapa tunasema kama JC ya kwamba tumeamua kumcha Mungu, tumeamua kumuishia Mungu, na tunasema maeneo yetu yote yamepona. Maeneo yetu yote yamepona. Amen, haleluya. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Amen. Yesu aliwaambia nini? Tunaendelea kujifunza. Bwana Yesu aliwaambia nini? Bwana Yesu alisema maneno ambayo anajitambulisha. Anajitambulisha yeye kwamba ni nani. Na ninapenda kuangalia Yesu anapojitambulisha na uwezo wake na mamlaka yake, ya kwamba Yesu hashindwi na kitu chochote. Wanamwambia awaonyeshe ishara. Naomba hapo tutafakari kidogo, watu wa Mungu. Wanataka wajue kama kweli yeye ni Mungu. Kumbuka kichwa cha somo kinasema mamlaka ya Yesu Kristo. Na tulivyoangalia wana wa Israeli, tumeangalia mamlaka ya Mungu na Yesu Kristo ni Mungu. Amina. Sasa hapa wanaenda live kwake huyu Mungu Yesu Kristo, wakiwa na mashaka ndani mwao kwamba Yesu Kristo kweli ni Mungu au ni nini? Mbona amezaliwa tu hapa hapa tu hapa, Sinza. Amezaliwa tu hapa mbona? Na mama yake na dada zake tunawaona wanakuwa na mashaka. Wapo watu wana mashaka hata leo na Yesu Kristo juu ya uungu wake na uweza wake. Nataka niseme Yesu Kristo yu hai leo. Hey, wanauliza siku za leo tunataka ishara kama Mafarisayo.
Wanataka ishara, wanataka uthibitisho. Bwana Yesu aliwapa mifano miwili katika Mathayo 12. Aliwapa mifano miwili tu na akajitambulisha yeye ni nani. Bwana Yesu anawaambia ya kwamba ninyi mtakuja kushtakiwa na watu wale waliohubiriwa na Yona wa Ninawi. Alienda akawatangazia, akawaambia ya kwamba wasafishe njia zao, watubu baada ya siku 40, sivyo wanaweza wakaangamizwa. Lakini wakamsikia sauti ile ya Yona, wakavaa magunia, wakavalisha watu magunia, wakafunga. Sema wakafunga. Sema wakafunga na kuomba. Wewe unafunga na kuomba? Amen. Ile ilikuwa imetoka kwa mfalme na alikuwa hamjui Mungu vizuri, lakini aliweza kuamuru taifa zima lifunge mpaka watoto. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba, anawaambia aliyesimama hapa ni mkubwa kuliko Yona. Sijaisikia ya amen yako. Anawaambia waandishi na mafarisayo kwamba aliyesimama mbele yenu ni mkubwa kuliko Yona. Akasema mfano wa pili ya kwamba wakati wa mfalme Suleiman alikuja malkia kutoka kusini akija kusikiliza hekima, na yule kijana Suleiman na Solomon alipewa hekima ile na Mungu mwenye mamlaka. Lakini anasema yuko hapa ambaye ni mkuu kuliko yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nataka niwaambie kanisa ya kwamba yule aliyekuwa anasema nao yuko sasa hapa hapa. Niko ambaye niko, Mungu asiyeshindwa yuko popote, yuko mahali pote na anaweza. Asubuhi ya leo kuna utendaji wa kimiujiza katikati yetu. Mungu anapoleta neno lake anataka kutenda. Kwa upo utendaji wa kimiujiza. Ninavyoongea hivi nasikia kusema yote ya kwamba kama kuna mtu alikuwa anasema mimi sipati mtoto, mimi sipati mtoto, nasema neema ya Mungu iliyopo hapa katika madhabahu, upokee mtoto upate kuzaa watoto, wewe ambaye umeolewa kwa uhalali. Amina. Amina. Amen. Nimewahi kukutana na mwanamke ambaye ana mtoto wa kwanza, ana mtoto wa pili, lakini anatafuta mtoto. Ana mtoto wa kwanza, ana mtoto wa pili, anatafuta mtoto. Yesu Kristo anatoa vile ambavyo tunawaheshimu daktari na wanafanya vizuri sana na Mungu, lakini kuna wakati vitu vimekwama. Naomba useme amen. Kuna wakati vitu vifanye nini? Vimekwama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naongea na aliye na mtoto au anayetamani mtoto, ya kwamba yuko hapa Bwana Yesu, hebu upokee muujiza wako. Hebu upokee muujiza wako. Hebu upokee muujiza wako. Hebu upokee muujiza wako. Yesu Kristo anatembea kwako na anatembea kwa mtu aliyeko hospitalini. Anaweza kuwa mtu hospitalini. Yesu Kristo anatembea katikati yetu hapa. Kuna mtu anasema lakini Yesu jambo hili, lakini Yesu jambo lile, lakini mimi nimemuona Yesu akitenda zaidi ya akili zangu na fahamu zangu. Nimeona Yesu akitenda hata hapa hapa, akitoa, akibariki, akiinua na kubadilisha kabisa uelewa wa mtu, akamjua Yesu na akambariki. Haleluya. Amina. Nimeona watu wakiinuliwa kupitia maisha yangu yote. Nimeona hapa GIC kwamba huyu Yesu tunayemsema anaweza na mamlaka, ana uwezo wa kubadilisha uteka wako. Sema amina. Sema amen. Nimemwona mtu aliyekuwa anahitaji fedha. Piga maombi sana. Maombi, maombi, maombi. Siku 30 maombi, hela haziji. Siku 40 hela haziji. Lakini nimemwona Mungu akifungua kabisa maisha yake na kumuinua na kumpa pesa na kumpa mali na kumpa nyumba na kumpa mashamba na kufungua kabisa familia yake. Yuko Yesu Kristo anayeweza kufanya hivyo, ambaye yuko hai leo na ana mamlaka ya kuponya, ya kuokoa na ya kuinua. Kama umeinuliwa Nione upunge hivi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ninayemwongea asubuhi ya leo ni yule anayesema ya kwamba yeye ndiye ana ishara zote. Yeye ndiye Mungu aliyeweza kustopisha hata mawimbi, anaweza sasa. Amina. Huyu Yesu katika Zaburi 89 mstari wa 8 na wa 9. Nitasoma. Neno linasema, Ee Bwana mwenye nguvu zote, ni nani aliye kama wewe? Mwenye nguvu na uaminifu wako unakuzunguka. Ee Bwana, Ee Bwana mwenye nguvu zote, ni nani aliye kama wewe? Mwenye nguvu na uaminifu wako unakuzunguka. Asubuhi ya leo nataka niseme ya kwamba kupitia maisha yetu au yangu, nimemuona Mungu na kumhakikisha ya kwamba Yesu anaweza kututoa katika dhoruba ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kukutoa na akakuvusha kabisa. Amen. Amen. Naposema amen, nataka nisikie amen ya nguvu. Amen. Amen. Huyu Yesu ndiye aliyemtakasa mwenye ukoma. Nataka nitoe ushuhuda kwako ili utiwe nguvu ya kwamba Yesu Kristo anao uwezo wa kumbadilisha mtu toka mwili wake mpaka mavazi yake mpaka kila alicho nacho. Anaweza mpaka kubadilisha biashara yako. Amina. Amen. Nataka nikupe ushuhuda ili ujue kwamba ninapoomba yanakuhusu haya maombi. Alitoka mtu mmoja ambaye alikuwa bado hamjui Mungu vizuri. Alipoambiwa habari za Yesu alikuwa ni maskini huyu, lakini alikuwa alijui neno la Mungu, kama yule mtu ambaye mbegu ilitupwa katika mwamba. Yule mtu anasema ya kwamba nilikuwa katika hali ngumu kiasi kwamba hata watu wanashindwa kupiga hodi nyumbani kwangu. Nataka nikwambie Yesu Kristo amembadilisha yule mtu, hata akipita hivi unasikia harufu za marashi. Yupo Yesu Kristo ambaye ni expert wa kubadilisha maisha ya mtu mmoja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mafuta yako yamebadilishwa, nguo zako zimebadilishwa, chakula chako kimebadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Hata usafiri wako umebadilishwa. Sio kwamba anayekwenda kwenye basi hajabadilishwa, hapana, lakini nasema yuko Mungu anayeweza kusababisha mtu mpaka amekaa kwenye gari eti anafanya. Na jana ulikuwa unatembea kwa mguu. Nataka niwashuhudie wote mnaonisikiliza hapa. Unaweza kuwa umenyamaza, umejibana tu hivi. Unaniangalia umejibana tu, lakini yanakuhusu. Yanakuhusu. Watu wa Mungu tumejibana tu hivi. Neno hili linakuhusu. Unakuta unasukuma mkokoteni, ni jasho, ni kazi tu nzuri, lakini ni ngumu. Mungu akakutoa hatua kwa hatua. Yako mambo ambayo tunasema ya kwamba Yesu mwenye mamlaka anaweza kutenda kwangu. Amina. Amen. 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 Nataka nikwambie, nimemuona mtu mmoja ambaye amepooza. Nimemuona kwa macho yangu, nimemhisi kabisa anapooza na anamjua Mungu. Anamjua Mungu, amepooza, anaomba, anasema Bwana niponye, Bwana nitoe katika hali hii. Wewe unaweza kutenda, wewe unaweza kufanya. Akawa anatembea hawezi, akawa anajaribu kutembea hawezi, watoto wake wanalia, mume wake anapata shida, lakini Bwana Yesu alichofanya, alimuinua kwa dakika moja akamponya. Huyo mtu ni mimi. Bwana Yesu alinitoa katika sehemu ngumu, na ni mimi, ni shahidi wa kweli. Ni shahidi wa kweli. Leo neno hili linatutazamisha, bado sijakupata vizuri, linatutazamisha kusema kwamba yale ambayo yako ndani sana yanakuwa kama siri yako, Yesu anayafunua funua na anakubariki. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema walipokuwa na Bwana Yesu, wakiongea na Bwana Yesu akiwa amelala, dhoruba ilipopanda sasa, walishangaa, mbona Tunaye Bwana halafu amelala tu. Walimfuata wakamuuliza, Bwana, sisi tunaangamia. Na neno la Mungu linatazamisha kwamba maji yaliingia kwenye merikebu. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu kote mnakonisikiza kwamba hata shida ionekane kama imeingia, Yesu Kristo yuko ndani yako. Yesu Kristo yuko ndani yako. Shida zingine zinaonekana kama vile zimetamalaki. Hapana. Chukua hatua. Yesu Kristo amesha kuvusha. Wewe ni kukiri tu, kama anavyoona mtu ndani mwake ndivyo ilivyo. Asubuhi ya leo nauliza, ni nani ambaye anaweza kusimama na mimi akakiri akasema, Bwana Yesu, ninataka kukuamini kwa mambo ambayo ni magumu. Ninaamini ya kwamba umenivusha hata kabla sijaona. Walimwamini Mungu ya kwamba anaweza, na ndio maana walimwamsha. Na Yesu Kristo alisema kitu chepesi tu. Aliambia upepo na akaambia na bahari, akazinyamazisha, akasema be still, na zikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu Kristo anayeweza leo. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anasema Yesu Kristo yu hai leo, na mimi nasema asubuhi ya leo, katika familia yako Yesu Kristo yuko hai. Katika biashara yako Yesu Kristo yuko hai. Katika masomo yako Yesu Kristo yuko hai. Kwa watoto wako Yesu Kristo yuko hai. Unalialia nini sasa? Unalialia nini sasa? Yuko Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu anauliza jambo ambalo nataka nikuulize wewe unanisikiliza. Alisema jambo jepesi tu, anasema imani yenu iko wapi? Mgeukie mwenzio muulize, imani yako iko wapi? Muulize imani yako iko wapi? Mwambie umesema una imani. Imani yako iko wapi? Hilo kama ni swali jepesi, lakini sio jepesi. Kwa sababu mpaka Yesu anawauliza imani yako iko wapi, walikuwa ishapiga kelele. Amina. Walikuwa ishapiga kelele. Ngoja niwaambie jambo ambalo naenda kumaliza. Naomba tuingie kwenye situation hiyo kidogo tu, na wewe ndio utaweza kuelewa ninachosema. Familia moja inamjua Mungu, ikiwa imelala usingizi usiku, walikuja majambazi. Sikiza, swali ni imani yako iko wapi? Sio vizuri kumuona mwizi anapokuja nyumbani kwako afu anabomoa. Sio vizuri. Kwa sababu unajua kitu kinachofuata next, akishafanikiwa huelewi uzima wako ulipo. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa yule baba wa ile nyumba na yule mama wa ile nyumba walipotazama nje, kwa na watoto watatu, sio wakubwa sana, na walikuwa kwenye nyumba mpya na wamehamia eneo jipya. Mnaelewa maana ya eneo jipya? Hakuna watu wengi. Na unapoona hatari kama hiyo kwamba mtu anabomoa, unaweza ukawa na simu ukashindwa kupiga kwa mtu wa karibu. Kwa nini? Hofu inaingia, imani inatindika. Hii ni simu ambayo kila siku unaipiga very friendly, lakini zamu hii unafanya hivi, hata kugusa zile keys huwezi. Huyu baba na huyu mama waliangalia, anasema walikuwa watu zaidi ya 30. Hapo tayari unajihesabu kama vile umeexit kwenye group, umeleft. Kwa wakati wameshika wengine mapanga na wengine wameshika miundu, wanapiga ule mlango, wanapiga mlango. Wale walikuwa wakiomba. Lakini nataka nikuambie, kama uko katika situation hii ukiwaza, imani inaweza kutindika. Kila wanalopiga puu, unasikia tu, Baba, mikononi mwako naikabidhi roho yangu. Puu! Hakuna aliyeweza kupiga simu.
Mikono inatetemeka, wanakimbia chumba hadi chumba, hujui baba ni yupi na mtoto ni yupi na mama yuko wapi. Hivi wanaume pia waoga? Kwani wanaume pia ni waoga? Kwani wanaume sio watu? Ni watu, lakini kwa naona ile hatari. Waliendelea kupiga, wakawa wanakemea katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya wizi. Hey! Unaweza ukakemea pia kwa polepole, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uko kwenye kona, ili kama wakiingia, kama uko chini ya kochi wasikuone. Lakini waliendelea kukemea na walifika mahali walishindwa kukemea, walianza kulia wote, kwa sababu ilikuwa inaonekana mlango umeachia. What next? Ukiwa katika mawazo hayo hayo, hebu fikiria umeenda hospitali ukaambiwa ya kwamba una kansa. Tumezoea malaria, eh? Unakimbia dukani kuchukua dawa ya malaria, anakuambia una kansa. Yesu Kristo anayeponya malaria ndio Yesu Kristo anayeponya kansa. Hakuna ugonjwa mkubwa, hakuna ugonjwa mdogo. Mamlaka iliyo ndani ya jina la Yesu Kristo inaweza kuponya, inaweza kuokoa, inaweza kufungua vifundo na mafumbo ambayo hayawezekani kwa mwanadamu. Nakwambia mimi, Yesu anaweza kuleta mambo mapya, mgeuko katika jina la Yesu, mgeuko wa kila kitu, akaponya, akaokoa, akabadilisha, akasawazisha kwa jina lake anaweza. Nani amekutana na huyu mtu anaitwa Yesu Kristo? Mimi nimekutana na Yesu. Mimi nimekutana na Yesu. Anaweza. Bwana Yesu asubuhi ya leo nasema hakuna chochote ulichonacho uniambie hakiwezekani. Hakuna. Mlango ulipobomoka kabisa, pwa! Sasa kama ni wewe hapa, ingekuwa tunaweza kupitisha mic, ungesema kila mtu angesema cha kwake. Labda unamwachia kwamba mke wangu sasa kama wakisha niua wewe, kama ukibaki, haya lile shamba ambalo liko nanili. Wanadamu, Mungu atusaidie. Shida zikikupata ukaambiwa una ugonjwa mbaya, unaanza kuandika urithi. Hakuna cha urithi hapa. Tunakwenda kuihubiri Injili, tunamhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tutainuliwa, tutainuliwa. Usianze kutoa urithi mapema. Unasema sasa nimeambiwa nimepata ugonjwa, kwa hiyo mama, ninaomba uangalie mashamba. Ninaomba uangalie. Hatuendi na mashamba, tunaenda kurithi. Tunaambia tuna mji ambao uko beta kuliko mji wowote. Haleluya. Lango lililovunjwa la kwanza lilikuwa ni lango la chuma. Hivi kwa nini watu wanaweka lango la chuma kwanza? Kwa nini msiweke la chuma alafu mlango wa kawaida alafu la chuma? Ili wakija wagonge lile, wakivunja wapambane na mlango. Kuna milango nasikia ni bulletproof. Wapambane nalo lile. Wakimaliza waje wapambane na lile la chuma tena. Lakini mlango ukasikika umeachia. Sielewi walikuwa wamelala chini, wamelala wanaabudu, wanasujua wanafanya, mimi sijui. Lakini akasema tukasikia tena na mlango ule ambao ni wa mbao umeachia. Vifo vya watu watatu, watoto watatu na mtu na mke wake. Vifo vya watu watano. Baada ya kusikia ya kwamba na mlango wa mbele umeisha katika, hakuna tumaini tena. Yesu umemuomba akupe mume, unasema Yesu ameshindwa kwa sababu nimeomba kwa staili zote, nilikata nikakunja nne, lakini Yesu hajasikia. Nimemuomba anipe pesa, kila nikipata pesa zinaisha. Yesu yuko leo na anaweza. Mimi nimemhakikisha. Wakatulia, wanasubiri waingie. Ghafla wanasikia sauti. Wanasema hatujui hawa watu ni wachawi au wameenda kwa mganga nani. Hapa wazee ni kwamba tumeshindwa kufungua mlango. Wakaanza kuondoka. Wakati umekata tamaa, Bwana Yesu anatokeza. Wakati watu wanakucheka na kusema haiwezekani tena kwako, Bwana Yesu anatokeza. Wakati unafikiria ya kwamba milango imebomoka, zile ni sauti, usizisikilize. Wakati unasikia mlango wa mbele umebomoka na mlango wa kati umebomoka, Bwana Yesu kumbe amesimama Walijaribu wakashindwa. Nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo, yuko Yesu ambaye ni zaidi ya mlango wa chuma, ni zaidi ya mlango wa mbao. Yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni mponyaji, yeye ni Bwana, ni mkombozi. Anasema yeye yuko mahali pote. Sema amina. Yuko mahali pote. Hata ukipotea msituni yuko na wewe. Hata ukiwa njiani yuko na wewe. Hata ukiwa popote yuko na wewe. Yuko Yesu Kristo. Na ndio maana nawapa mifano ili imani yenu ijengeke. Yeye ni mwenye mamlaka, ndio somo letu la leo. Yeye ni mwenye mamlaka ni somo letu la leo. Hapana. Amen. Yuko popote. Amen. Nitazame mtu wa Mungu, Yesu yuko popote. Amen. Kuna mtu mnaweza mkawa mnamfahamu ya kwamba aliharibikiwa gari kwenye mbuga za wanyama. Yesu yuko kwenye mbuga za wanyama. Hata kama ni kwa mfano, yupo. Yupo mfariji. Alikuwa na gari zuri, lakini alifungua kidogo kioo, alafu kioo kikashindwa kufanya nini? Kupanda. Alafu gari limeharibika. Simba anakuja wala haji kwa kasi. Alafu anajifanya kama amesahau, kwa sababu dirisha liko wazi, chakula kipo cha kutosha. Yuko mtu nakwambia Mungu yuko popote, hata porini. Nataka nikueleze ili imani yako ijengeke kwenye hilo jambo unaloliona gumu. Uko hapo, unanielewa? Ya kwamba gari limezima, na haya magari haya ya automatic, mpaka gari liwake ndio kioo kifunge. Kioo kiko nusu, gari lote limezimwa, wewe uko salama? Uko salama? Akaanza kufikiria simba na kila kitu. Kama hiyo haitoshi, ukijua Mungu yupo na anaweza akatuma malaika na anaweza akatuma uokozi anaotaka yeye, akatokea limkichaa kutoka katika mapori badala ya mwanadamu. Likaja. Lilipofika lile mtu likafungua mlango. Lilipofungua mlango kulikuwa kuna ndizi, likachukua likaanza kula zote na maganda. Akaanza kutetemeka na aliambia toka toka. Lile limtu lilisimama pale mpaka watu walipokuja kumuokoa. Haleluya! Yuko mfariji, yuko Roho Mtakatifu hata leo ambaye anaweza, yuko Yesu hata leo ambaye anaweza, yuko Mungu Baba hata leo anaweza. Na sasa ukitaka kuelewa ya kwamba Mungu anatenda miujiza, wale watu walivyokuwa wamekuja kumsaidia hawakumuona yule mkichaa. Ni nini kimetokea? Mimi sitaki unieleze, hata mimi sijui. Nachojua ni kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Wamekuja kumsaidia, kichaa hayupo. Huyo Mungu ambaye alisababisha wezi wengi, majambazi, wapige mlango mpaka washindwe waondoke. Aliyesababisha kwamba mtu awe ndani ya gari na kioo kiko wazi katika pori la wanyama wakali, lakini aje mtu kusimama pale mpaka wokovu ufike, ndio Mungu wako. Ndio Mungu wako. Ndio Mungu wako. Ndio Mungu wako. Hebu anza kujisearch kwenye moyo wako. Anza kujisearch kwenye moyo wako. Naomba usimame. Anza kujua katika mbizo za sauti kuu. Unakutana na neno hili. Nataka nikuhakikishie ya kwamba Yesu Kristo ana mamlaka, tena amekupa na wewe mamlaka. Hakuna ambacho hakiwezekani kwake. Hakuna ambacho kinashindikana.